Dunia ina siri nyingi sana. Zipo siri ambazo tunazifahamu na zipo zile ambazo hatuzifahamu ambazo zinapatikana hapa duniani, na huenda zingine tukizisikia tutastaajabika sana. Sasa imefahamika na iko wazi ya kwamba sehemu za benki, ikulu au bunge ni moja ya sehemu ambazo zina ulinzi mkubwa sana kote duniani. Hii ni kwa sababu ya thamani za hayo maeneo, kama vile benki ni sehemu ambayo tunahifadhia pesa, lakini bunge na maeneo mengine ni sehemu ambazo kuna nyaraka nyingi za serikali. Karibu sasa leo ni kusogezee maeneo 7 ambayo yana ulinzi mkubwa sana kote duniani, na huenda ukifika huko wewe ukiwa sio muhusika utauawa na kupotezwa katika maisha yako yote ambayo yamesalia. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na Allen Sniper pamoja na Maushapo Rasta. Karibu sana.
Another Page, kurasa nyingine. Another Page, kurasa nyingine.
Sehemu ya kwanza ni ghala la Domesday. Ghala la Domesday ilipo katika kisiwa cha Spitsbergen, Norway, ikiwa ni moja kati ya sehemu zilizopewa ulinzi wa hali ya juu zaidi duniani. Ulinzi unaopewa ghala hili ni kwa sababu ndimo zinapohifadhiwa zaidi ya aina 3,000 za mbegu. Hii ni kulinda dunia iwapo kutotokea vita au majanga ya asili yatakayosababisha uhaba wa chakula duniani. Namba 2 ni benki ya Federal Reserve. Hapa ni benki, wataalamu wa mambo ya kibenki wanasema benki hii ni moja kati ya sehemu zenye ulinzi mkali zaidi duniani. Walinzi wa hapa ni wanaume kwa wanawake wenye uwezo mkubwa sana wa mapambano, na ukweli ni kwamba hii ni benki iliyopo katika jiji la New York, Marekani, ambayo inatumika kuhifadhi zaidi ya asilimia 25 ya dhahabu zote duniani, ikiwa imejengwa kwa urefu wa futi 50 kutoka usawa wa bahari na inalindwa na zaidi ya wanajeshi 5,000 wenye uwezo mkubwa. Namba 3 ni sehemu ya kuhifadhia vifaa vya nyuklia vya Marekani. Sehemu hii inaitwa jumba la Greenbrier. Jumba hili linapatikana katika mji wa Virginia, ambapo unaambiwa linatumika kuhifadhi vifaa vya nyuklia vya Marekani. Unaambiwa katika jumba hili ndipo viongozi wa juu wa serikali ya Marekani na kijeshi hufanyia mkutano na kuamua wapi watashambulia. Namba 4 ni mpaka wa Korea Kusini na Korea Kaskazini. Ipo wazi kwamba huu ni mpaka ambao unatenganisha nchi mbili mahasimu duniani. Ni moja kati ya sehemu ambazo zinalindwa zaidi duniani, ambapo kuna zaidi ya wanajeshi 2,000 wenye uwezo zaidi ya mandonga mtukazi ambao jamaa hawa hufanya doria usiku na mchana. Ni vigumu sana kwa mtu kufika kwenye mpaka huu kwa sababu kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yako na hatimaye kuwaacha jamaa, ndugu na marafiki wakiwa kwenye masononeko ya milele. Namba 5 ni inapohifadhiwa mitambo ya WikiLeaks. Miongoni mwa sehemu zinazopewa ulinzi mkubwa duniani ni pamoja na mahali hapa panapohifadhiwa mitambo ya kundi la wanahabari wachunguzi ambao hutoa siri za nchi mbalimbali duniani, wakiwemo viongozi wakubwa wanaotenda kinyume na taratibu za kiuongozi, ikiwa ni pamoja na rushwa na matumizi mabaya ya ofisi. Mitambo hii pia ipo katika milima ya Sweden, ambapo unaambiwa ina uwezo wa kuzuia mabomu ya nyuklia yasipaharibu. Namba 6 ni mlima wa chuma. Mlima huu upo Pennsylvania, Marekani, ambao unatumika kuhifadhia mitambo inayoendesha mitambo ya internet. Sehemu hii pia hutumika kuhifadhia data na nyaraka za serikali ya Marekani. Sehemu ya saba ambayo ina ulinzi mkubwa kote duniani ni Area 51, area ama eneo namba 51. Hili ni eneo ambalo linamilikiwa na Wamarekani. Ni sehemu ya kambi ya jeshi ambapo vinaandaliwa vitu vingi katika eneo hili ikiwemo masuala ya kiteknolojia, lakini vile vile mabomu ya nyuklia na silaha nzito ambazo zinategemewa na taifa la Marekani huwa zinatengenezwa hapa. Lakini pia ni sehemu ambapo teknolojia ya kwanza ya kwenda mwezini ilitengenezwa mnamo mwaka 1949 ilitengenezwa hapa, na ndipo kifaa cha kwanza kwenda mwezini kilienda kutoka hapa. Ni eneo ambalo linatunzwa na linalindwa sana. Ukifika katika eneo hili kama sio mhusika huenda ukauawa. Lakini pia ni eneo ambalo linaaminika linahifadhi aliens. Hawa ni viumbe wenye teknolojia kubwa sana kutoka nje ya dunia. Nisikutishe sana, tuachane na hayo, lakini nikujuze sasa masuala ya kimungu. Tukitaka kumwimbia Bwana lakini vile vile kumsifu kwa nyimbo, tufike moja kwa moja VOT Studios. Hizi ni studio ambazo zinapatikana Nyegezi, barabara hii ya Nyegezi Kona kuelekea chuoni Sauti. Kuna kituo kinaitwa Rozi. Kabla hujafika kituo cha Kijiweni, utafika hapo Rozi, lakini utamuulizia producer Nungu na utafanya kila kitu vizuri zaidi. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa ni Maushapo Rasta pamoja na Allen Sniper, mwandaaji na msimuliaji ni mimi Mohamed bin Yusuf. Tunasema wabadu wakatabahu fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Assalamu alaikum.
Another Page, kurasa nyingine. Another Page, kurasa nyingine.